Wakati nafika hapa mimi nilikuwa naulizia kwa dada yake Dulla Makabila. Yaani ndio title ambayo nilikuwa naitumia hapa. Hiyo pia na wewe unaitumia hapa kama title kwamba kwa dada yake Dulla Makabila ile.
Title hii inaweza kutumia na kwangu mwenyewe mimi na mitaito yangu pia, na hiyo inaweza kaingia. Kwa hiyo ikiingia sio mbaya, na mitaito yangu mwenyewe pia naitumia. Sasa mwenyewe pia nafanya kazi za kijamii. Kwa hiyo kuna watu wananifahamu mimi, kuna watu wanamfahamu Dulla pia, na wananijua kama dada yake Dulla hivyo.
Wakati moja ya vitu ambavyo Dulla Makabila vimekuwa vikionekana vikimsumbua ama kuonekana kama vinamletea maneno mengi kwenye jamii ya Tanzania na sanaa anayoifanya ni mahusiano. Yaani amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anaoa mara nyingi sana.
Macha mambo ya mtandao. Sasa mtandao wewe ukiwa na wanawake, huwezi kuwa na mwanamke mmoja afu ukachagua, unachaguaje? Inatakiwa uwe nao wengi, katika wengi na unachagua mmoja.
Chagua mmoja.
Yaani ukishakuwa na mmoja, utamchaguaje mmoja huyo? Sasa kwa ndo mwenyewe tu yeye. Inatakiwa uwe nao wengi ndo uwachague kati ya wale wengi.
Uangalie.
Ndio uangalie bwana huyu ndo ananifaa. Kwa hiyo hajaoa sana, kwa rekodi za kuoa kwamba kaoa sana bado. Na umri wake bado, kwa hiyo bado.
Mbona watu wanasema kama mbona Dulla ndoa zimekuwa ni nyingi sana?
Mbili tu.
Mbili.
Labda watu wanaongea hawajui, lakini ndoa mbili tu.
Lakini moja ya vitu ambavyo nikupongeze pia, nilimsikia kwa mdomo wake mke wake aliyopita kwa maana Zaylissa alikuwa akasema kwamba mimi na dada yake tunaelewana sana, kana kusifia pale na kupa maneno mazuri mazuri na nini. We na Zaylissa, kwa nini pamoja na kwamba Dulla ameachana naye lakini bado kwa nini we mko naye sawa?
Kwani lazima mtu akiachana na ndugu yako ndo wewe ugombane naye?
Kuna namna ile unakaa upande wa kaka.
Niko naye upande wake Dulla, na hata ikitokea ameoa nitashirikiana naye, lakini mimi sio sababu ya kugombana na Zaylissa. Kwa sababu sina ugomvi naye. Kwa hiyo huwezi kuniforce hata mnioje mara 59. Yaani mimi neno langu lile ni mtu niko naye vizuri, nampenda na nitaendelea kumpenda.
Juzi wakati wako pale Superdome anavishwa pete na Manara. Uliongea naye? Awali kushirikisha pia kwamba dada yake.
Tuliongea na nikampa hongera. Tuliongea bwana, naenda kufanya jambo langu hili la kidini hii. Kwa hiyo ile ni moja ya hatua ya sheria ya dini. Sawa, nikamwambia hongera. Kwa sababu niko naye vizuri, sina ugomvi naye. Kwa hiyo hawezi kunificha.
Moja ya vitu ambavyo niliona ulipost kwenye mtandao wako kaandika kwamba mwenye mtaalam mganga wa kuweza hapa hebu aje yani nanili. Yaani moja ya post watu wamecomment wengi sana, anasema bwana huyu kwetu tunamuweza huyu, yani ndoa lazima tuirudishe. Watu wanakuamini kweli unaweza ukafanikisha hili. Na Zaylissa kwa namna anavyoongea na wewe naona kama kuna kitu bado kipo. Uone kama una deni kwamba binti anaweza karudi huko kwa Dulla. Unaiona hiyo?
Mimi bwana kwenye mtandao nimeandika nimefurahisha baraza. Lakini mganga hawezi kuwa mkubwa zaidi ya Mungu. Ikitokea Mwenyezi Mungu amepanga watu kuwa pamoja, watakuwa pamoja. Yatapita yote yaliyopita na bado utajikuta wako pamoja. Kwa hiyo kila kitu Mungu ndo mpangaji.
Ilikuwa gauni la Shela lile limegharimu milioni 7.
Tulienda naye kununua si.
Si na waka waka majibu lile.
Hao sikatupa maneno hayo. Sawa.
Ilikuwa lina waka waka.
Sisi tunamsikiza Yesu ndio mnunuzi bwana. Hata angetuambia milioni 80.
Lakini uwe kama mwanamke wifi mtu unalifahamu. Wewe ukiliangalia gharama yake kama kiasi gani ile.
Mimi sijajua kwa kweli, tathmini sijui. Nitakuongopea bure. Tathmini kama tathmini hiyo sielewi. Lakini kinachojua mimi Zai alipendeza. Alipendeza.
Alinoga.
Alipendeza, ni mzuri.
Watu wanasema alifanana na Rihanna.
Kwenye Oriana kidogo kama anaingia ingia.
Anakuja anakataa.
Anakuja anakataa. Kwa uzuri ni mzuri, wenye mzuri mwambie mpe haki yake. Ni msichana mzuri sana. Mimi nampenda tu.
Hebu unamuona kwenye haya mahusiano yake anadumu?
Sio nikana natoboa. Haya ya huyu baba.
Kivipi? Kivipi?
Sijui, lakini kwa huyu baba 1%.
Kipi unachokiona pale wewe unachokiona mwisho wao unaona kabisa kwamba kwa namna anavyoenda hii point hii wakifika hapa Mungu
Yaani siwezi kupanga sana mwisho, lakini sioni kama wakitoboa.
kwa nini?
Basi tu.
Umeona mbali.
Utakuja kuniambia sisi watu wazima.
Mshachungulia.
Hamna kitu wewe.
Lakini hebu zungumza na watu ambao wanaamini utamrudisha Zai kwa Dulla.
Zai atarudi tu vyovyote.
Atarudi. Tunapa muda gani?
Iwe mvua iwe jua atarudi.
Atarudi.
Watakuja kuniamini kama atarudi. Hivyo siku na akirudi. Yani atarudi tu Zai.
Hebu mpe ahadi Zai akirudi huko vitu gani hasa mtamfanyia?
Simuahidi ataviona.
Kama dada mtu.
Kama dada mtu, kama dada mtu.
Twiga. Tumalizie na hili hapa.
Sasa hivi unaigiza pia, uliigiza Kombolela, bado sijui unaigiza kwenye kazi nyingi pia. Leo pia ulikuwepo kwenye Chawa Mama, umekuwa na mambo mengi sana mjini pia.
Ni Chamata.
Tuzungumze pia. Hii kwa nini imekuwa kila siku upo huku na huku na huku? Mwezaji yote ama?
Nimeweza kwa sababu ya kazi yangu nafanya. Ukifanya kazi nzuri watu wataiona, watakupenda na watakutumia kwenye kazi zao. Na nimekuwa chawa wa mama kwa sababu Mama Samia anafanya kazi nzuri na watu wote kazi wanaiona. Ila wasioiona kazi ni kwamba wanajizima data, ni kama waoni. Ila mama anafanya kazi na anapiga kazi.
Sawa sawa.
Na sisi ni chawa wa mama, ina maana ukimgusa mama umetugusa sisi. Mama tunaye, tunatamba naye. Tuna slogan yetu wenyewe.
Mnatambana. Mama mko naye?
Tunatamba naye Mama Samia. Ana baya Mama Samia.
25.
25 kama kawaida, mitano tena. Kama kawaida, yani haipingiki hiyo.
Ni pia watu wanatamani pia yeye Dulla pia wamuone huko kwenye kuigiza na nini.
Dulla mwigizaji mkubwa sana. Dulla anaigiza, anachora, anaimba.
Anachora.
Kuchora anajua kuchora, hata ukae kama hivyo na kuchora wewe hapo.
Kwa mfano kwenye nyimbo zile, kwa mfano wewe wapie pia, kwa nini hatukuoni kwenye nyimbo zake?
Vipi?
Leo tata hii ya juzi labda tamani labda kwenye video wapie pia uwepo pia.
Video gani?
Hii ya furahi hapa.
Ah, video si bado haijatoka.
Utakuwepo eh?
Akiniambia nitokee kwenye video natokea. Sikaniambia ndugu yangu. Yule ni ndugu yangu. Yaani wewe yule damu nzito kuliko maji, wewe unaelewa sijui.
Lazima
Yaani mimi sikatai, Zai nampenda ndio, lakini mimi yule ndugu yangu. Yaani kuna sehemu lazima niachane na Zai nipambane na nani? Na ndugu yangu. Yule ni ndugu yangu, ni damu yangu. Wewe unaelewa uhusiano wa damu?
Lazima ulishikilie jambo.
Uhusiano wa damu, damu ya kweli yani. Sio kama baba yangu mimi
Team Chakacha anasema mnemba mziki wa Chakacha.
chakacha hiyo chooni. Anawazimu.
Kwani mziki wa Singeli kama watu wanauchukulia hivyo?
Mziki wa Singeli uko juu. Uko juu.
Anasema hawana hela.
Ukishakuwa juu lazima upigwe vita. Ah, na hela vipi?
Hawana hela hao.
Eti.
Unaimba Chakacha sijui kina Dulla hao. Amina, tumalizie la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Aha.
La mwisho, hebu zungumza na watu ambao wanakutazama sasa hivi. Chawa Mama unaigiza pia huku dukani hapa na nini? Zungumza nao pia.
Kwanza kabisa Mama Samia ni mama yetu. Tukisema Chamata, yani Chamata, tukizungumzia Chamata ni chawa wa Mama Samia, ambao tunatangaza kazi za Mama Samia, vitu ambavyo amefanya vizuri Mama Samia. Na hakuna mtu asiyejua Mama Samia mambo anayoyafanya kwamba ni mazuri, amefanya vitu vizuri na anaendelea kufanya vitu vizuri. Kama sisi wasanii, mikopo na yani ametuwezesha sana na ametuweka sehemu nzuri, ametuheshimisha, nchi iko vizuri, tunamshukuru Mungu. Hapa dukani kwangu, ili ndio duka langu, si wa mchanganyiko. Nauza viatu, vikoba, mapochi, kila kitu. Nipo kwenye kazi, nipo kwenye mtaka za moyo, nipo kwenye jua kali, tamthilia jua kali, najulikana kama Zuena mle, mama mwenye nyumba mwenyewe. Ehe. Kwa hiyo watu waendelee kuniangalia na natarajia kufanya mwenyewe kazi zangu, na natarajia kuzindua kampuni yangu Amina Entertainment, ambayo nitafanya shughuli mbalimbali za kijamii, nitafanya kazi zangu mwenyewe, nitarusha kazi yangu YouTube. Hiyo nafikiri kwenye mwezi wa, yani kabla ya mwezi wa 3 itakuwa kazi ishaingia YouTube. Kwa hiyo sasa hivi mama nahamia YouTube. Na